Mimi nilipoona ile nyimbo na mpaka nikisikiza inaniumiza, inaniumiza. So
Baada ya ngoma ya Msukule kuweza kuachiwa, hii ngoma Founder TZ humo ndani ameshirikishwa na msanii anamuita Y Prince. Sasa ngoma hii bwana, kwa kweli tuseme kwamba inazidi sana kugusa hisia za watu kutokana na kile ambacho kimeimbwa mule ndani kwenye ujumbe wa Msukule. Sasa Founder TZ baada ya video hii kuweza kuachiwa hapo jana, aliweza kuchukua kipande ambacho alikiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tunafahamu kwamba akaunti yake hiyo inaendeshwa na meneja wake. Sasa Founder kwenye post ambayo aliposti Instagram katika kupromoti ngoma hii watu kuweza kuifuatilia, kwenye moja ya comment akatokea moja ya shabiki mkubwa sana wa Founder TZ ambaye anaitwa Mbwete Fighter. Bwana Mbwete kupitia kwenye uwanja wa comment kwenye ukurasa wa Founder TZ kwenye posti hiyo aliweza kuandika maneno ambayo yamegusa sana moyo wake. Maneno hayo yanasomeka kama ifuatavyo, na nukuu: "Dogo, itabidi tuonane, hii nyimbo inanihusu sana na inanichoma moyoni mwangu, please nahitaji nionane na wewe Founder TZ." Akaweka emoji fulani hivi za kusikitisha, lakini pia akaandika unajua sana tena sana. Sasa ZTV baada ya sisi kuweza kuona hivi, tukaweza kumtafuta moja kwa moja kwenye simu huyu Mbwete Fighter na kuweza kujua kwa nini ameweza kuandika ujumbe huu, yani nini hasa kilichompelekea kuweza kuandika maneno haya. Sasa Mbwete Fighter huyu hapa, tumsikilize.
hiyo nyimbo kuna familia yangu kuna kitu kilitokea na uhusiana na hicho kitu. Unaona bwana, hicho kitu kinahusiana na mimi kabisa, kwa sababu mambo ya ndugu yangu alikufa ghafla, alikufa ndani, alifariki ndani, akatoka damu, tumekuta amefariki ndani, sijajua kitu kilichomuua kitu gani, lakini mwili wako kavimba, unaona, tukazika. Lakini baadhi ya watu wamesema hii kifo kwa yupo ambaye yupo na anakuwa yupo tu amewekwa, lakini anateswa. Sasa vile katuma sana kitu cha nyuma. Kwa hiyo mimi nilipoona ile nyimbo na mpaka nikisikiza inaniumiza, inaniumiza. So download ninayo kwa sababu ya kusikiza, lakini mpaka na inanitoa machozi. Ni nyimbo ambayo ni nzuri, yani nimependa kitu kilichoeleza kimenigusa mimi, yani nikilenga mimi, hata kama yupo mwingine, lakini mimi kwangu kimenilenga.
Ilikuwa mwaka gani ndugu yangu hiyo?
2000, yani mwaka hivi ni mwaka umekata sasa hivi. Mwaka mmoja na miezi, yani miaka mbili na katikia sasa hivi, na kitu kama hicho.
Huyo ndugu yako alikuwa na umri gani kipindi hiko?
Huyo ni ndugu yangu nimefuatana naye, yani ni brother, yani baada mimi ni yani bado tumefuatana mimi na yeye umri tumefuatana. Unaona, alifariki ndani. Sasa ile nyimbo inaenda sasa ni vile vile wanasema kwamba sasa ndugu yenu yupo, unaona bwana, sababu kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wanasema kifo hiki sio kizuri, mtu akifa anatoka damu kwa ghafla, ina vitu vingi vinaweza za ghafla ghafla, tu anakuwa yupo anamhifadhi, lakini wanamtumikisha. Sasa nilivyoona dogo kafanya vile, nikaona kama ndo mambo yale yaliyotokea kwenye kwetu sisi. Sasa nikaona ni comment vile kutokana mbona sasa hii mbona kama imenigusa mimi, kwa sababu kwetu ishatokea kwetu, kama ishatokea nyumbani kwetu. Ndio nikasema dogo, kama hata kama utakuwa uko wapi, pige kwa kila dogo ungepisha kutoka, yani kufanya kitu ambacho kingenifanya mimi mpaka ni natamani nione onana naye, yani ongea lolote lile kwa wangu moyoni mwangu, yani nilipoandika vile. Lakini hata kama hajatokea basi, lakini mimi mradi ni comment niandika kitu ambacho kimelanio, atakayeona atamwacha aone na kuona basi, lakini mimi nimefanya vile na maana yangu.
Ushafanya utaratibu wote kukutana na Dogo Founder?
Hapana, sijafanya utaratibu wowote yani. Yaani ni mimi kabisa, hamna kitu hata kimoja kilichokosekana mle.
Ukipata nafasi ya kuonana na Founder TZ labda utamwambia nini?
Mimi nikimuona Founder TZ nitamwambia, namshauri kwamba atoke nje ya mstari, afanye muziki kama huu, sababu unaona sasa hivi ashachukua kwenye industry ambayo yupo kwenye formula. Sababu kuna kauli aliongea pale nani? Aliongea nani yule Babutale, akasema dogo ataanza kuwa na jina. Sasa sitaki kumwona mtu mwingine mbele yake tena akaa anamshikilia huyu, yani mtu ambaye tena akajitoa akajifanya kama yeye chawa wake, maana alizungumza hivi, afanye muziki kama yeye muziki wake na asibadilike, afanye kitu ambacho kinaenda. Sasa namwambia dogo akomae tu, yani kwenye level yake atembee mule mule, sababu toka anavyoanza, sababu wasanii wana tabia moja, akishatoboa wanajisahau, anapoteza ile mwelekeo wa ule anaofanya. Kama alivyosema shuleni aende asome, ajiongeze, sababu nimesikia pale ongea sana anapeleka shule. Azingatie shule kwanza, amalize shule, kama alikuwa na ishara 7 au sijajua ni ishara ngapi au la 3, la 4, la 5, maana umri wake mdogo. Ajiendeze na shule, akomae, lakini afocus kwenye nafasi yake, basi atafanikiwa. Umeona vile vitu vidogo vidogo vile, akomae shule, akomae na shule, shule ikae kichwani kama alivyosema Butale, asiweke cha pembeni, afanye kazi yake. Umeona, asiangalie nilikuwa wapi, aangalie sasa hivi pale alipo kwanza, anafanya nini. Hapo ana kipaji kikubwa sana, anatakiwa atulize kichwa, ana kipaji kizuri sana, Unaona bwana, umri bado mdogo, kipaji anacho, kwa hiyo ana focus kubwa sana mbele yake.
Sasa huyo ni moja ya shabiki mkubwa sana wa Founder TZ ambaye anaitwa Mbwete Fighter. Bwana, kama ulivyoweza kusikia mtazamaji, ameweza kufunguka maneno mengi sana na vitu vingi ambavyo amefunguka ni kuhusiana na historia ya kweli ya maisha yake ambayo iliwahi kumkuta kutokana na kuona wimbo huu, basi akaweza kukumbuka mengi sana ambayo yeye mwenyewe ameweza kuelezea hapa. Lakini vile vile ameweza basi kumshauri ndugu Founder TZ akaze sana, asisikilize maneno ya watu, cha muhimu tu aweze kukaza, kwani ndoto zake zitatimia kwa sababu yeye pia anamkubali na ana kipaji kikubwa sana cha kuweza kufika mbali. Sasa hii ni ZTV. Kwa mwendelezo wa story hii basi endelea kuwa karibu na channel yetu kabisa ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Basi cha muhimu ni kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment hata pia na kushare mtazamaji.